Tena ndugu msikilizaji wa Sauti ya Matumaini, sauti hii ambayo inakujia nyakati hizi ni nyakati ambamo tena tunatamani tuzungumze kuhusu maneno ya Mungu, tukiwa na mwezi mmoja wa maombi, siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mafundisho haya yanaletewa na mtumishi Kambale Yange Jeremy, ambaye kila mara unakuwa mwenye kumsikiliza kutoka kwa upande wa Facebook, WhatsApp, hata Instagram pamoja na YouTube. Mafundisho haya ni mafundisho mazuri ambayo kanisa la Waadventista limekwisha kukuandalia ili upate kushiriki mibaraka ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ameshaiandalia kanisa lake. Ila kuna somo ambayo tulianza tarehe ya jana na sitakosa kukuhimiza kupata kusikiliza mafundisho haya, na hizi nakala kabisa zitakuwa ni za muhimu kabisa katika kuwepo kwako. Na jambo lingine ambalo natamani nikuambie ya kuwa mafundisho haya ni yenye kukuletea mvuto kuwa karibu na Roho Mtakatifu, sababu ni nyakati nyingi ambamo tunapokuwa katika mafundisho mbalimbali utajiuliza, je, na Waadventista nao pia wameanza mafungo ya siku 40 kama wengine? Jua hili, mafundisho ya Biblia, maombi mbalimbali imekwisha kutolewa, na hasa siku 40 si kusema inaanza tarehe ya leo, bali ilianza hata tangu zamani. Ukisoma kile kitabu ambacho ni cha Kutoka sura yake 24 fungu la 18 na lile na sura la 34 fungu lile la 28 na Kumbukumbu la Torati sura yake ya 9 fungu la 9 mpaka na hata lile la 18. Utamkuta Musa alikuwa amefanya mafungo alipokuwa karibu na Mungu, hakula chochote wala hakunywa chochote alipokuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu kwa mlima Sinai. Na ukimpata hata Eliya ambaye alitembea na Mungu muda wa siku 40, naye pia alikuwa hajala chochote alipokuwa akiwakimbia wale ambao walikuwa wakitamani kuwa manabii katika Israeli. Kunaonekana pia Ezekieli ambaye aliweza kabeba dhambi za Israeli katika siku 40, na huyu pia tunamkuta alikuwa mwenye kufunga chakula. Tunamkuta Yona alikuwa mtu mwenye kuhubiri muda wa siku 40 ama 40, na silo jambo ambalo litakuwa linakutushangaza zaidi. Tunamkuta pia Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe alifunga chakula muda wa siku 40 akiwa anamwomba Mungu, na hata mpaka aliona njaa, wala hakunywa chochote wala kula chochote. Mathayo sura yake ya 4 fungu la kwanza mpaka lile la pili. Katika dunia hii tuweze tukafahamu ya kuwa hatutaweza tukaishi kulingana na nia zetu. Imani yetu tunadhani namna tunavyofikiri sisi kama tunapokuwa katika ulimwengu ama sisi watu wa ulimwengu, tunadhani ya kama dunia inaweza kupata salama siku moja, lakini kumbe jua hili mpendwa, ya kuwa ni hatari zaidi juu ya hatari ambazo zinakuwa zenye kuletewa katika dunia. Dunia hii haiwezi kuwa na amani wakati kuna waumini ambao wamekwisha kumpata Kristo, tukijua ya kuwa yule ambaye ni adui wa Yesu anakuwa katika dunia hii akiwinda huyu na huyu, na hapa atakuwa mwenye kutega watu na hawatapata amani.
Kwani ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura yake ya 12 fungu la 12 utakuta wanasema, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akiwa na hasira nyingi, akijua ya kuwa muda wake ni mchache. Na hivi shetani hataruhusu kabisa watu wapate amani, kwa sababu atakuwa mwenye kutafuta tu apoteze nafsi za watu wasije wakaingia katika ufalme wa mbinguni. Na sasa ni wakati ambamo tunaenda jikuta tumejifika katika nyakati tumekuwa katika usingizi, na inatubidi tupate kutoka katika usingizi ili tupate kusherehekea pamoja na Mwenyezi Mungu wetu ambaye alituumba. Na katika ni Watesalonika wa kwanza sura yake ya 5 fungu la 3 wanasema, wakati watu wanaposema kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Na hivyo wanatuambia kuwa kila mtu ambaye amekuwa mwenye kutamani kuridhika na maisha ya hapa duniani akisema basi Mwenyezi Mungu hata haijalishi aje ama baki huko, wao wamekuwa kama wako salama, lakini hawa hawana salama, na mwishowe wanaweza wakapoteza uzima wapo wao wasipofanya angalisho. Kuna habari njema ambayo itaweza kuhubiriwa katika ulimwengu mzima, ndipo wakati huu injili itakapoenea katika dunia nzima, na ndipo mwisho wa mateso, mwisho wa huzuni inaenda kukaribia. Ni nyakati hizi ambamo natamani, kwa maana kushindana kwetu na si kwa damu na nyama, bali ni vita ambavyo vinakuwa vya kiroho, ila tuweze tukawa watu wenye kushinda mambo ya dunia hii kuliko kushindwa na mambo ya dunia. Mpendwa msikilizaji, na kuhimiza usije ukakosa katika mafundisho yetu kila siku, kuwa pamoja na sisi kwenye Facebook Le Signe de Dieu pour son peuple monde sabbatique, alama ya Mungu kwa watoto wake katika ulimwengu wa Wasabato. Hacha hapa ndipo tunapokuwa watu wenye kukuletea hiyo kama tangulizi ya somo zetu ambazo tutakuwa tutajifunza pamoja na wewe, endapo pia utaweza ama utatamani kuungana pamoja na sisi. Tukiwa na somo lile ambalo ni la kwanza linalosema haja kubwa zaidi. Haja kubwa zaidi. Tunapokuwa wenye kutamani kuongelea kuhusu haja iliyo kubwa zaidi, sharti kwanza tumwombe Mungu aliyetuumba. Baba yetu na Mungu wetu, nyakati hizi tunajileta mkononi mwako tukikumbuka mema na makuu ambayo umekwisha kututolea. Tunapotamani tujifunze juu ya maneno yako, tunataka uwepo wako kwanza upate kuwa pamoja na sisi. Tusamehe dhambi zetu na makosa yetu na yote ambayo tumekwisha kuyatenda tangu tumezaliwe kuwa kama mabaya, tupate samehewa. Tutakase kupitia damu yako iliyomwagika pa Kalvari, na ndipo maneno yetu yote yataweza kasikilikana kwako. Hivyo tunaomba tukiwa tuna amani, tunaamini kuwa utatuponya na utuondolee shida zozote, tutoshe katika hiyo vita pamoja na shetani. Shetani ametusumbua sana, mfukuze sana na mfukuze mbali na sisi. Baba, tunaomba mapenzi yako yatendeke kwa jina la Yesu Kristo, amina. Msikilizaji mpendwa, namna nimekuambia, hii ni mafundisho mazuri ambamo tunaenda kujifunza. Mafunzo haya si kwangu peke yangu, bali nilipenda pia nawe upate kuyasherehekea. Na tutajifunza somo la kwanza linalosema haja kubwa zaidi, na somo lile la pili ambalo linasema zawadi kubwa zaidi.
Zawadi kubwa zaidi na haja kubwa zaidi. Karibu msikilizaji, nakupenda sana na natamani usikose kukusanyika pamoja na sisi. Asante.